YouTube, karibuni tena chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Okay, karibu sana. Na chaneli hii inajihusisha na urembo asilia na vitu vingine mbalimbali, lakini sana sana tunadili na nywele zako. Kwa hiyo kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena. Katika siku hii ya leo au katika video hii ya leo, nimewaleteeni kitu kizuri sana. Najua wengi mnafahamu kabisa kwamba ili safari yako ya matunzo ya nywele iende vizuri, ni lazima upate bidhaa zote muhimu za utunzaji wa nywele zako. Na bidhaa zote muhimu najua mnazifahamu, lakini leo pia naenda kuwakumbushieni. Na kama mnavyofahamu, especially sisi watu wenye nywele za asili hizi, yaani bidhaa za natural hair zina gharama sana. Na ili ukamilishe at least bidhaa zote muhimu, lazima uwe na shilingi 115,000 hivi. Hapo ndo unaweza kuwa umepata bidhaa zote za muhimu. Lakini katika video hii ya leo naenda kuwafundisheni mbinu ambayo itakufanya upate bidhaa zote hizo za muhimu, na ni za muhimu sana, kwa gharama nafuu, yaani kwa gharama ya shilingi 25,000 tu badala ya 105,000, na utapata bidhaa zote za muhimu. Ni njia gani hiyo? Nimewaleteeni kwa sababu watu wengi sana wanaogopa kufanya matunzo ya natural hair kwa sababu ya gharama ambazo ni kubwa sana. Ni kweli ni kubwa mpaka mtu anaweza kashtuka, lakini kupitia video hii ya leo utaanza safari yako, utaipenda na utakuwa na bidhaa zote za muhimu. Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho bila kusoka. Okay, basi tunaanza. Yeah. Kwa hiyo unakuta tuanze bidhaa za muhimu. Makampuni mengi ya natural hair, nywele za asili na au bidhaa zote za muhimu zile ambazo ni original, hazina sulfur, hazina mineral oil, hazina maparaben, hazina kemikali mbaya. Zote maana yake bei zake zinaanzia 20,000 na kuendelea. Na imani wote mnafahamu. Sitaki kutaja hapa kampuni yoyote, lakini imani mnafahamu. Kwa hiyo tuanze kupiga mahesabu, si ndio? Haya, upate leave conditioner moja ambayo ni shilingi 20,000, upate deep conditioner ambayo sasa ni shilingi 20,000 pia. Upate protein treatment ambayo ni shilingi 20,000 pia, si ndio? Haya, upate castor oil ambayo ni shilingi ngapi? Ni 10,000. Haya, upate mafuta ya nazi shilingi ngapi? 10,000. Haya, upate spray bottle ya kujipulizia maji bei gani? 10,000. Okay? Haya, upate kofia ya satini ile ya kulalia shilingi ngapi? 8,000 tuseme. Sawa? Haya, upate vichanuo nini vya vikorokoro vyote tuseme ni 4,000, si ndio? Haya, upate shea butter ile shilingi ngapi? Tuseme ni 15,000. Hapo ukipiga bajeti nzima unapata shilingi ngapi? Tunapata kama 115,000 mpaka na 17,000 hivi, si ndio? 117,000 tuseme. Ni hela nyingi sana ambayo mtu wa kawaida, kwa uchumi wa kawaida, mtu huwezi ukapeleka hiyo pesa yako kunanilio kununua vifaa vya nywele wakati huku atuli vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana unakuta wanashindwa kufanya kitu kama hicho kwa sababu tu ni gharama kubwa. Kwa hiyo twende tukaone namna ya kupunguza bajeti hiyo kutoka kwenye 117,000 mpaka kufikia shilingi 25,000 mpaka 27,000 za Kitanzania tu. Kwa hiyo na imani watu wote mkiangalia hiyo ambacho kinafuata, basi mtanufaika na mtapenda nywele zenu na mtaanza rasmi safari ya matunzo ya nywele za asili na za dawa. Tunaanza leave conditioner. Leave conditioner kwa tumesema ni 20,000, lakini wewe sio lazima uwe nayo kwa sababu sasa hivi si hauna pesa, sio lazima uwe nayo. Kwa nini usitumie leave conditioner za asili ambazo ni zina virutubisho vyote, hazina kemikali? Unaona? Na leave conditioner za asili kuna kama bamia, jeli ya bamia nishafundisha namna ya kuitengeneza, na pia leo hapo chini kwenye description box nitaweka ile link ukaangalia tena namna ya kutengeneza jeli ya bamia. Kwa hiyo kuna aloe vera pia ni leave conditioner nzuri sana. Unaona? Sio mpaka utumie dukani ambazo zina makemikali. Yaani tumieni za asili kinyumbani nyumbani zaidi na nywele zinakuwa vizuri. Jeli ya bamia ni nzuri. Aloe vera pia jeli yake ni nzuri sana, inatunza unyevu kwenye nywele zako. Kwa hiyo swala la leave conditioner achana na 20,000 kwanza kama huna. Baadaye ukipata utanunuaga. Kwa hiyo 20,000 hapo tumeitoa, si ndio? Okay, tunaingia deep conditioner. Deep conditioner ni kama tu steaming, si ndio? Steaming, kwa nini ununue steaming za dukani? Za dukani ni zina makemikali obvious, hata kama hazina mineral oil, hazina, lakini zishapita kwenye viwanda, lazima zina kemikali fulani na fulani. Unakuta sasa deep conditioner au steaming imetengenezwa kwa parachichi, sio kwa asali, sio kwa nini. Ile asali imetengenezwa sawa, lakini imeenda kuongezwa na kemikali fulani ikatokea vile, wakaifungasha vile. Lakini wewe ukipaka asali pure Ambayo ndo imetoka kwenye nyuki, ile asali ya kulamba. Unakuwa umepata virutubisho vyote. Kwa hiyo mimi nawashauri deep conditioner au steaming nzuri ni za kutengeneza nyumbani kwa sababu zina virutubisho vyote. Maana hata hizo ambazo unazinunua zimetengenezwa kwa vitu vya nyumbani zikaongezewa na vikemikali fulani hivi zikatokea vile. Kwa hiyo wewe tengeneza nyumbani tu. Kwa hiyo 20,000 ya deep conditioner achana nayo. Tumemaliza hivyo, si ndio? Vya nyumbani ni best. Mimi mwenyewe hapa video zangu zote nafundisha namna ya kutengeneza deep conditioner za nyumbani jamani. Haya, tunakuja kitu cha tatu. Protein treatment. Protein treatment. Why ununue za dukani protini, si ndio? Wakati kuna mayai ya kienyeji huku mtaani mengi sana. Na hizo protini zenyewe za dukani zinatengenezwa kwa mayai hayo hayo. Kuna mayonnaise nyingi sana huku mitaani. Na wewe unaenda kununua za dukani wakati za mitaani ni nyingi sana. Protein treatment nzuri ni za kutengeneza mwenyewe nyumbani, kwa sababu unapata virutubisho vyote za kwenye hiyo vitu ambavyo umevitengeneza. Kwa hiyo mimi sioni umuhimu wa kununua vitu ambavyo ni vya special wakati vya nyumbani vina virutubisho vyote. Yaani hamna kemikali ambayo imeongezeka hata kidogo. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ambavyo vitaja hapo nyuma vyote futilia mbali. Tumesave 60,000 mpaka hapo, si ndio? Yaani na ninavyoongea hivi ni muhimu sana kutengeneza vitu vya nyumbani kwa sababu ni vina virutubisho vyote. Havina makemikali kemikali hata kidogo. Haya, tunaenda kwenye mafuta ya castor oil. Kule bajeti kwa sababu mafuta ya castor oil labda 10,000. Kama una 10,000 unaweza kununua hata 5,000, miezi 120 yatakutosha hata kwa miezi kadhaa utatumia. Unaona eh? Haya, 5,000 hapo tunaanza kuandika hapo 5,000. Castor oil 5,000. Mafuta ya nazi tuandike 10,000, lakini unaweza kununua parachuti ya shilingi 5,000 au mafuta ya nazi ya shilingi 5,000, ile kopo dogo, ile pure coconut oil. Kazi ikaendelea. Kwa hiyo ni 5,000 ya pili hiyo, si ndio? Spray bottle. Kama hauna spray bottle ya kujispray nywele zako maji, si ndio? Kwa huo muda ambao hauna, sasa hivi hauna, unaogopa kuanza kwa matoto sababu hauna, basi kuna njia mbadala ya kufanya kupulizia maji. Unaweza kutumia mikono yako. Chukua maji, nyunyizie vizuri nywele zako, yaani kata mafungu mafungu. Kwa mfano mimi hapa nimekata ya mabutu. Unashika butu lako, unachukua maji, unajinyunyizia nyunyizia maji ya nywele inapata unyevu wa ile maji, kisha huduma zingine zinaendelea. Utapaka mafuta, utafanya nini hivyo hivyo. Kwa hiyo spray bottle kwa huu muda ambao hauna hela, sio lazima, tumia tu mikono yako kuspray. Yaani tunza nywele zako kwa kuspray maji kwa mikono tu. Unyevu utafika jamani. Pale muda ambapo utafika baba umepata tayari hiyo pesa ya kununua hizo bidhaa, utanunua tena spray bottle yako. Kwa hiyo hela spray bottle hapo haipo. Sawa eh? Aya, kofia ya satini. Hapa tumeandika 8,000, wengine wanauza mpaka 10,000, mpaka 15,000. Lakini wewe ukienda kushona mwenyewe kofia ya satini, baada ya kununua kwa 10,000 au 8,000, unaweza ukatumia labda 4,000 tu. Maana kitambaa robo labda ni 2,000, si ndio? Fundi kushona labda anatumia kwa 1,000, akizidisha sana labda 1,500. Kwa hiyo ni maximum pesa kubwa ambayo unaweza kutumia ni 4,000 tu kushona kofia yako ya satini nzuri sana. Kwa hiyo hapo tunaandika tu na 4,000 ya kofia ya satini, si ndio? Vishanuo tuandike ile 4,000. Pia shea butter. Shea butter kwa muda huu ambao hauna, unaweza kuachana nayo kwanza kwa sababu unatumia zile kule leave conditioner za asili ambazo ndo za muhimu. Ule muda ambao utapata ile shea butter utanunua. Okay, muda ukifika ambao utapata pesa utanunua shea butter kwa sababu pia ni muhimu kwenye kutunza unyevu wa nywele zako. Kwa hiyo ukipiga hapo mahesabu jumla unakuwa umetumia kama elfu ngapi? Sio hela nyingi sana, 5,000, 5,000, okay, vishanuo shilingi ngapi? 4,000. Satini 4,000 inakuwa ni kama shilingi 18,000 hivi, tuseme 20,000. Si ndio? Yaani unakuwa umesave pesa nyingi sana kutoka kwenye 100,000 na elfu kumi na ngapi, unakuwa umetumia tu kama 20,000. Kwa hiyo umesave kama shilingi ngapi? Kama 95,000 hivi umesave nzima. Unaona? Na wewe ambao unatumia njia na kuhakikisha nywele zako zitakuwa vizuri sana tofauti na mtu ambaye anatumia bidhaa za dukani. Trust me, na kuhakikishia kwa sababu unatumia vitu pure. Unapata virutubisho vyote vya direct. Unaona eh? Kwa hiyo yani wewe utapata virutubisho vyote kwa sababu unatumia vitu pure. Lakini yule ambaye anatumia dukani ni nzuri pia sana tu, lakini wewe ambaye unatumia, hata kama una pesa za kununua vitu vya dukani, kama una muda wa kukaa nyumbani kutengeneza vitu vya asili, tengeneza sababu vya virutubisho vyote na nywele zako zitakuwa kwa haraka sana ukifanya njia hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo watu wengi ambao mko mnaogopa kufanya nini? Kuanza matunzo ya nywele kutokana na gharama. Hiyo ndio njia ya kufanya na nywele zako zitakuwa vizuri tu. Kwa hiyo na imani hamtokwama tena. Okay guys, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umependa video hii, Naomba usubscribe, pia ulike, ushare kwa marafiki zako waweze kujifunza, waweze kuona kwamba sio lazima uwe na kila kitu cha dukani ndio utunze nywele zako. Ukitumia vitu vya asili unapunguza gharama, pia bei zinakuwa ni rahisi, pia utapata virutubisho vyote na utapata manufaa makubwa kwenye nywele zako. Kwa hiyo guys, msisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni, usisahau kushare na kulike. Na video hii na imani nimejifunza mengi. Kwa herini mpaka siku nyingine.